Iliyotokea hapa katika eneo hili la Nane Nane mkoani Morogoro, ambapo roli moja likiwa likitokea Dar es Salaam lakini na moja likiwa likitokea Morogoro amegongana katika eneo hili na kusababisha majeruhi ya mtu mmoja. Tuwasikilize mashuhuda wa tukio hili wanazungumza.
Ni ajali mbaya sana. Jamaa anaonekana alitoka njia ya Dar es Salaam alikuwa anaenda hivyo. Sasa sijajua kwa upande wake kwenye masuala ya udereva ni alikuwa anasinzia ama gari imekataa, lakini huyu mwenzie kama mnavyoona kajitahidi kumkwepa sana, ila imeshindikana, hatimaye ajali imetokea. Ni mimi naomba tuwe makini, na kama inawezekana, nilikuwa naomba serikali ijaribu kuweka mikakati rasmi, hata hao magari makubwa ikiwezekana wawe madereva wawili.
Hapa kwa maana hii ajali mimi nimefika hapa saa 8 na madakika, lakini mpaka sasa hivi naona ndio mshikaji katolewa hapa. Kwa hiyo changamoto ambayo iko hapa kubwa sana, barabara ambazo zinaingia katikati ya mji zitanuliwe ili nafasi zitoke, na madereva sana sana wawe makini wakati wanaingia katikati ya mji, kwa maana hapa inaonekana jamaa ilikuwa yuko spidi sana. Jamaa akajitahidi kumkwepa huo upande wa pili, lakini imeshindikana. Kuona sasa matokeo iliyotokea. Kwa hiyo mimi naona tu madereva wawe makini sana barabarani.
Jeshi la polisi limehakikisha kwamba magari mengine hayabaki katika foleni na kutafuta njia mbadala ili kuweza kuona kwamba magari haya yanapita. Huyu hapa ni Kamanda Alex Mkama, tumsikilize anazungumziaje ajali hii.
Ni kwamba hili gari namba T 675 EMI lilikuwa linatokea njia ya Dar es Salaam, linakwenda huko uelekeo wa Morogoro na lenzake linatoka Morogoro kwenda Dar es Salaam. Huyu namba T 300 namba T 675 ameacha njia akahamia upande wa mwenzake. Mwenzake amejitahidi kumkwepa, lakini ndio kama hivyo ulivyoona akaenda akamgonga ubavuni. Na alikuwa amebeba vioo ndio vimemwagika barabarani. Tunafanya jitihada za kuweza kuviondoa. Tuna majeruhi mmoja, kwa maana dereva wa hili gari namba T 675 EMI, yeye ameumia miguuni na amepelekwa hospitali ya rufaa pale kwa ajili ya matibabu. Lakini vinginevyo magari mengine tumebadilisha njia, yanapita njia mbadala na tunajitahidi.
Mnamo majira ya saa 8:05 tumepata taarifa ya magari mawili kugongana katika maeneo ya Makumbani karibu na sheli ya Afro Oil. Tumetoka kituoni na kufika eneo la tukio na kweli tumekuta magari hayo mawili yamegongana, kisemi moja ikitokea Dar es Salaam na moja ikitokea Iringa. Lakini majeruhi mmoja ndio alikuwa amenasa. Tumefanya jitihada za kumnasua mpaka wakati huo ameweza kutolewa akiwa salama. Tumewakabidhi wenzetu wa ambulance kwa ajili ya kumpeleka hospitali ya mkoa kwa ajili ya matibabu na uchunguzi zaidi.
Nikiripoti kutoka mkoani Morogoro, mimi ni Sifuni Mshana wa ITV.